Mara zote ushindi unakuwa sio rahisi. Ushindi mpaka utangaze kuwa mshindi, kuna kitu cha ziada ambacho umekifanya. Kama umewahi kuangalia wanariadha wanapoanza kukimbia, utakuta linaanza kundi kubwa sana, wanaanza kukimbia mbio, lakini wanakimbia sana umbali mrefu, mita za kutosha, baadaye wengine wanaputika njiani, lakini mmoja tu au mmoja wawili wanachomoza washindi. Lakini ule ushindi sio kwamba wameupata kirahisi, wanakuwa wamepambana mpaka kufikia dada, lazima uonyeshe pambano bwana sana. Na katika maisha haya kila mmoja ana pambano yake, kila mmoja ana vita yake, kila mmoja ana pambano yake tofauti tofauti. Bwana sana. Pamoja na mapambano hayo, pamoja na vita hizo, tunashukuru na kufurahi kwamba sisi ni washindi. Bwana sana. Pamoja na mapambano, pamoja na mashindano, lakini sisi ushindi uko upande wetu. Kwa lazima tushinde. Kwa ushindi kwetu ni lazima. Ni sawa na timu ambayo inaingia uwanjani ikiwa na uhakika wa matokeo. Bwana sana. Kwa nini tuna uhakika? Kwa sababu tuna Yesu aliyeshinda vita. Kwa hicho tu kinatupa kiburi kwamba lazima tutashinda. Naomba tusome kitabu kile cha Warumi 8:36-37. Mambo mwalimu zangu anasaidia. Warumi 8:36-37. Paulo anaandikia Warumi, anasema kama ilivyoandikwa, imenukuliwa ilikuwa kwenye Zaburi kule, kwamba tunauawa mchana kutwa, lakini sio tukuuawa, tayari tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Paulo anasema pamoja na kwamba tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini pamoja na hayo yote ambayo watu wametuhesabia hivyo, ambao watu wametuona kama ni kondoo wa kuchinjwa, lakini Paulo anasema pamoja na hayo tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Basi sana. Paulo anasema ushindi kwetu ni lazima. Ushindi kwetu ni lazima. Katika maisha kuna mapito mbalimbali, kuna mapambano mbalimbali. Ukweli kila mmoja anapambana kivyake. Tungekuwa tunasema wao wanapambana nini, kila mmoja angeelezea anapambana. Lakini nashukuru Mungu kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Yesu aliyetupenda. Muda mwingine shetani anainua vitu vikubwa sana ili tuangamize, lakini Mungu wetu anatutetea na anatupigania, tunashinda. Basi sana. Kwa ushindi kwetu ni lazima. Unapopitia jambo lolote fulani, jambo gumu ambalo linakatisha, tangaza kwamba ushindi kwangu ni lazima. Tangaza kwamba ushindi kwangu ni lazima. Basi sana. Kuna mambo mengine yanatisha. Unaweza kuwa unaumwa, lakini ugonjwa wako unatisha. Tangaza kwamba mimi ni mshindi. Basi sana. Ili ushinde ufanye nini? Jambo la kwanza, unapokuwa kwenye vita fulani, unapokuwa kwenye changamoto fulani, unapokuwa kwenye mpambano fulani wa maisha yako, ili ushinde, usiogope au uwe jasiri. Unapokabiliana na jambo lolote, usiogope, nenda kifua mbele, hata kama hilo jambo ni kubwa, lakini wewe nenda kwa kutokuogopa, nenda kwa ujasiri mkubwa kabisa, ukijua kwamba hili jambo nitalishinda, mimi ni mshindi wa hili jambo. Kwa hiyo unaingia kifua mbele. Inawezekana unakuwa kwenye mpito kubwa, uko kwenye jaribu kubwa, hiyo jaribu limekutatisha kwa muda mrefu, lakini Bwana sana. Kwa hiyo shetani anakwambia kwenye masikio yako kwamba ugonjwa huu wanaopona wachache. Kwa hiyo inawezekana hata wewe unaweza ukapona. Unaanza kuingiza hofu na wasiwasi kwamba kweli kwa ugonjwa huu kupona mimi ni shida. Bwana sana. Mimi nakwambia usiogope. Hofu na wasiwasi ni silaha ambayo shetani anaitumia mara nyingi kuwadhoofisha watu. Ili tena ukamate vizuri, ili tena ukamate, anakuletea hofu ili uogope. Kwa unapoingiza hofu hayo wasiwasi, ndipo unaanza shetani rahisi kuleta mashambulizi yake na kumaliza kabisa, kwa sababu wewe umeingiza hofu. Usiogope. Haijalishi umepambana na jambo gani, unapambana na hatua gani mbaya wakati huo, lakini wewe jitie moyo kwa Bwana kwamba hili ni dogo sana, siwezi kuogopa. Irahisishe. Bwana sana. Usichukulie uzito, rahisisha tu, ona kama ni nyepesi kabisa. Bwana sana. Usiogope. Mimi siku moja nilikuwa bafuni naoga, baadaye nikashangaa kama kichomi hapa, yaani kama kitu fulani hivi kimeingia kama jiwe. Kuhema nashindwa, kuinua mikono nashindwa. Baadaye nikabatiza nikatoka. Nilipofika ndani nikasema hiki kitu gani? Mbona ghafla hivi? Lakini nikagundua huyu ni shetani. Nilipogundua huyu ni shetani, sikushughulika na pale, nikasema aha, kumbe ni ibilisi. Sasa kwa shetani ili ashughulike na Mungu. Mimi nilipofanya hivyo, nikaendelea na shughuli zingine. Nikasema hapa siombi, sifanye nini, najua Mungu atashughulika nao. Nikawa naendelea na shughuli zingine, naenda kazini. Nilipofika kazini, naona kweli hali inasanisha, inakuwa hali inazidi kuwa tight. Lakini nikasema hii Mungu atashughulika nalo, mimi sina muda wa kuliombea hili. Nikaidharau. Kwanza nikihema hivi, nikisikia maumivu nacheka, nilikuwa nacheka shetani. Kwa sababu nimeshindwa kabisa. Bwana sana. Sikuichukulia maanani, nikaidharau sana. Hata jioni ilipofika, jioni nakwenda kuomba na kutoka kulala. Kwenye maombi yangu ya usiku yale, sikuiweka ile kwa sababu nilikuwa nikaidharau. Bwana sana. Lakini kuna wakati mwingine niko iliomba ni jambo nimekutana bafuni, unajua bafuni, mama anakutana watu bafuni, ukimkuta mtu bafuni unakuaje? Nikaisikia hiyo sauti masikioni mwangu. Unajua mtu akiomba bafuni inapokuwaje? Mimi sasa nikajua wewe ni shetani. Hivi sasa mimi usiniletee maana ya Mungu ashughulika nao. Nikaendelea kuomba mama mwingine pia sikuliweka kwa sababu nikamjua ni shetani. Hapo nikaidharau, sikuiogopa, sikuingia na hofu, pamoja na sauti zingine kuja kwamba ni homa imekuja bafuni. Bwana sana. Bafuni kubaya, kwa watu wengine wana imani hizo wanasema bafuni kubaya. Lakini mimi kwa kweli sikuwa na hofu yoyote. Nimwamini Mungu kwamba Mungu ni mshindi. Alafu haka ni kadogo tu. Nikarahisisha. Kisa kwamba mwingine anatetemeka sana. Ukitetemeka shetani anapata nguvu. Anajua hapa nimemkamata. Lakini mimi sikumwangalia vile. Kesho nikaamka nalo. Watu sana. Ninaomba sana. Pengine sasa kachukue kidogo pale, nikasema hapana. Kwa kweli nimeacha, sitaomba. Mungu atashughulika nalo, hata dawa sinywi. Watu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kujipa imani kwa Bwana kwamba ni Mungu, ili tatizo Mungu atafanya, lakini shetani anazidi kukaza sana ili akuondoe kwenye ile imani yako uliyoweka. Lakini ukiamua kunyosha mkono kwamba kwa Mungu ni Mungu, Mungu, nyoka na msimamo wako mpaka matokeo yapatikane. Wazuri sana. Kwa hiyo nasema umkaze kwenye msimamo wako, kaza imani yako kwa Mungu mpaka matokeo kamili yapatikane. Wazuri sana. Nikakaa na siku mbili hivi. Siku ya tatu sikujua nimepona. Bwana sana. Kweli siku ya tatu sikajua nimepona. Na si sana nimepona, sikuikumbuka. Siku yake kesho kutwa sijui niko kazini. Nikakumbuka Bwana, Bwana akanikumbusha. Unajua niko naumwa. Nikasema kweli.
Nikaenda kujipa mazoezi yale kufanya ile nikakuta niko salama. Lakini ni kwa sababu sikuliogopa lile jambo, sikuingia na wasiwasi wowote, nikajua yuko Mungu anashughulika nayo. Shetani ni mjanja siku zote, ni kama simba. Simba akitaka kukamata kitu, akitaka kukamata mnyama, anakwenda hosu, anashitua wanyama. Hapo wale wanyama kushtuka, wanaokimbia ndio simba wanaonyoka nao na kuwakamata. Kumbe hata wewe unapopata jambo kubwa gumu, usiogope, vaa ujasiri mkubwa wa kukabiliana na hilo jambo, na Mungu lazima akutokee. Hilo tutakwenda kuona kwenye kitabu kile cha Yoshua 1 ule mstari wa 9. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9, naomba nisaidie pale.
Yoshua 1 mstari wa 9, Biblia inasema, "Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako."
Amina. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe anamwambia Joshua baada ya Musa kufa, Joshua akabidhiwa kijiti kwamba sasa chukua jeshi liongoze kulipeleka Kanaani. Musa amekufa, sasa wewe. Mungu akawa anamwambia Joshua kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yaani uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anasema usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Mungu, mimi Mungu niko pamoja nawe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapoingia kwenye jambo lolote, usiogope, kwa kuwa Mungu yuko upande wako, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini jambo lingine, ishi maisha yanayomlingana Mungu. Jambo lingine, ishi maisha yanayomlingana Mungu. Ili uendelee kuishi maisha ya ushindi, ishi maisha yanayomlingana Mungu. Unajua, unapoishi maisha yanayomlingana Mungu, shetani anakosa sababu ya wewe kukushtaki kwa Mungu. Hata wewe mwenyewe unakuwa na ujasiri mkubwa mbele za Mungu kwa sababu hauna yeye kujishtaki. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na maisha mchangani, unapokwenda mbele za Mungu unashtakiwa na dhamiri. Unapoanza kushtakiwa na dhamiri, unakosa mtiririko mzuri wa kuomba, unakosa nguvu ya kuomba, kwa sababu naanza kwamba huenda Mungu hajasikia maombi yako kwa sababu ya kitu fulani ambacho nimekifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili uishi kwa ushindi, ishi maisha yanayomlingana Mungu, kwa sababu utapokwenda mbele za Bwana utakwenda kwa ujasiri. Dhamiri haitakuhukumu hukumu. Shetani naye anapata nafasi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema shetani ndiye mshtaki wetu wa kwanza kwa Mungu. Tunapofanya dhambi shetani anataka. Hebu naomba tusome kile kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 5:8.
Petro wa kwanza 5:8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amina. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema moyo na mkesha na kiasi, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa nini mshtaki? Shetani, mimi niligundua kwamba inawezekana kuna mahusiano makubwa kati ya shetani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati shetani anakushtaki kwa Mungu. Pale unapokwenda tofauti, shetani anakushtaki kwa Mungu. Angalia huyu mtu wako amefanya hiki, yeye ni mshtaki. Ndio maana nimesema hivi, ili uwe mshindi, ishi maisha yanayomfanania Mungu. Kataa maisha Kujichanganya. Usiishi maisha ya michanganyo, utakosa ujasiri mbele za Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu atashindwa kusimama ili akutetee, maana umekuwa umejichanganya. Kwa lugha rahisi, kujichanganya ni kwamba wewe ni wa shetani, lakini wewe ni wa Mungu. Mazuri sana. Tunaposema michanganyo, maana yake haujaamua nani uko pande gani. Kama uko upande wa Mungu, nyoka na upande wa Mungu. Usichanganye. Michanganyo inakufanya Mungu akuache mbali. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukapitia jambo fulani, Mungu anakaa pembeni, ni kwa sababu muda mwingine ni kwa sababu ya michanganyo yako. Hautaonyesha uko upande upi, kwa sababu huku upo na huku upo. Kwa hiyo haujaonyesha, lakini ukichagua upande wa Mungu, ukisimama kwa Mungu, uko kabisa upande wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kupitia lolote Mungu yuko tayari akutetee. Kwa hiyo usiishi maisha ya michanganyo. Tusiishi maisha ya michanganyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ni kwamba uwe na maombi. Uwe na maombi. Tujijengee tabia ya kuwa na maombi. Mchungaji wetu mara nyingi alikuwa akisema kwa habari ya maombi. Kama kuna kanisa ambalo limebahatika kuwa na mchungaji ambaye anasisitiza maombi, ni pamoja na kanisa letu. Makanisa mengi sasa hivi hawazungumzii vitu hivyo, lakini mchungaji mara zote amekuwa akisisitiza kwa habari ya maombi. Maombi ndio silaha yetu kubwa, lakini maombi ndiko ushindi wetu mkubwa unapopatikana. Kwa hiyo Kristo lazima tu uwe mtu wa maombi. Lazima ujijengee tabia ya kuomba. Lazima ujijengee tabia ya kuomba vile unavyoweza wewe, vile unavyoweza wewe, lakini hakikisha katika mzunguko wako wa maisha maombi umeyaweka. Basi sana katika ratiba zako zote lazima uweke maombi, lazima. Huo ndio ukweli kabisa kwa Mkristo ambaye yuko tayari kwenda mbinguni, lazima maombi yawe ndani ya ratiba zake. Hata kama utakuwa na muda mfinyu sana, lakini lazima uwe na muda wa maombi. Kwa maombi kwetu ni silaha. Maombi ndiko chemchemi ya ushindi inaanzia kule. Uwe mtu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kitabu kile cha Marko 11:24.
Nasoma Marko 11 mstari wa 24.
Amina.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amina. Na Luka 22:40.
Luka 22 mstari wa 40. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hapa mstari wa Luka 11:24 anasema, kwa sababu hiyo naamini nawaambia, yoyote mnaomba mkisali, amini ya kwamba mnapokea na yatakuwa yenu. Bwana asifiwe sana. Hapa nimesema ushindi kwetu ni lazima. Kwa unapokuwa umepitia jambo fulani, unapoingia kwenye maombi, unaamini kwamba kile unachokiomba kinatokea. Sema siku hizi, nilisema na juzi, siku hizi watu tunaomba, hata tukiomba tunafikia hatua tunaomba ili kutimiza wajibu wa kuomba. Mtu anaweza kufunga siku mbili, siku tatu, Akaomba kitu fulani, lakini baada ya kuomba anaishia pale. Kwa kile alichokiomba hakifuatilii, amepata hajapata, anarelax. Sio wafuatiliaji wa maombi. Hatuombi maombi kumaanisha kwamba Mungu anataka kitu fulani na hichi kitu lazima kitokee. Kwa hiyo tunaomba, lakini hatufuatilii yale majibu. Hatujengi ile imani ya kile kitu kusema kila mtu nikiomba lazima nihakikishe nimekipata. Basi sana. Mtu anaweza kufunga kweli siku 24, amefunga, alipoomba, baada ya kuomba yale aliyoomba amesahau tena. Kumbe inatakiwa ukiomba jambo kwa Mungu, ng'ang'ana nalo mpaka uhakikishe lile jambo linatokea. Na kama haitokei, basi ujue Mungu amesema na wewe, kwa nini hajakupa? Lazima sisi tumeokoka, ni wana wa Mungu, na Mungu siku zote kama vile baba anaongea na mtoto wake na Mungu anaongea na mtoto wake, si ndio? Kwa kama umeomba kitu kwa Mungu, lazima uhakikishe kinatokea, na kama hakijatokea, hakikisha umepata majibu ya kwa nini hakijatokea. Usiombe kitu kwa kesho hewani. Umejibiwa asante, haujajibiwa asante, haumaanishi ndio unachokiomba. Unajua mtu anapokiomba kitu lazima anagangania, lazima akipate, na kama hajakipata inatakiwa apate majibu kwa nini hajakipokea. Na Mungu huwa anasema huo ukweli, huo ndio ukweli. Mungu huwa anasema ukiamua kumtafuta Bwana kwa jambo fulani, kama hatakupa, Mungu atasema. Yaani atasema ana njia nyingi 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 sana za kusema na wewe. Kwa nini nakupa? Njia zake ni nyingi mno. Bwana sana. Bwana sana. Kwa maana hiyo jambo ambalo unaitafuta usiachie hewani hewani. Wewe tunaomba siku mbili tatu tunaliacha. Bwana sana. Kumbe unapoenda mbele za Bwana lazima uombe, na unachokiomba hakikisha kinatokea mpaka Mungu anakupa. Na kama hajakupa, hakikisha unapata jibu kwa Mungu. Maana kwa ukiamua kuomba, Mungu atasema na wewe kabisa kabisa. Siku moja miaka ya nyuma aliwahi kufundisha hapa Daima Kikunga, sikumuelewa vizuri, lakini pia kumuelewa baadaye. Akasema hivi, sio ajabu Mungu kusema na wewe, ajabu ni wewe kutosema nani na Mungu. Akasema ajabu sio Mungu kusema na wewe mtu uliokoka, ila ajabu kubwa ni kwamba wewe kutozungumza na Mungu. Kweli kwenye maombi tumekuwa tukimuomba Mungu mara nyingi. Tumeomba, unaweza kuomba siku 24, siku mbili, siku tatu, umeomba, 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 unafunga, unaondoka. Hata umeondoka haujasikia chochote kutoka kwa Mungu, ila unaamini unaondoka. Lakini kumbe Mungu kuna wakati ambao anasikia utulie, umsikilize, kwa kuwa Mungu huwa anasemaga. Bwana sana. Mungu huwa anaongea. Ndio maana nasema hivi, tunapoenda mbele za Bwana, unapoomba jambo, hakikisha unapambana nalo mpaka unalipata. Na kama hujalipata, basi uwe umepewa majibu na Mungu kwamba sijakupa kwa sababu hii, hii na hii, kwa sababu Mungu anaongea. Bwana sana. Mungu huwa anaongea kabisa, anazungumza kabisa. Ukiamua, ukijitoa, Mungu yuko tayari kumsikiza kila mtu.
Nikagundua kumbe kuna majaribu mengine tunayapata kwa sababu hatujaomba. Kuna uwezekano tungeomba tusingepata. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano mkubwa tungeomba tusingepata hayo majaribu. Mimi siku moja nilisukuma sana kuomba usiku, nikaamka. Sasa nikawa nimechelewa kuomba, nilisukuma kuomba, nikakaa, sikutaka kuamka, lakini baadaye nikasukumwa, nikaamka, nikaomba, nikaomba kwa muda mrefu sana. Nilipoomba muda mrefu, baadaye nilipolala, kuna mtu Mungu ambaye alionyesha vitu vya ajabu sana ule usiku. Niliona vitu, kuna vitu Mungu ambavyo alionyesha ambavyo vilinisaidia kwa sababu nisiende hivi, niende hivi. Nilipoamka nikamshukuru Mungu, lakini nikakumbuka kwamba nisingeamka kuomba haya nisingeyaona. Bwana asifiwe sana kabisa. Nasema nisingeamka kuomba haya kabisa nisingeyaona, lakini baada ya kuomba muda mrefu, baadaye nilipolala usingizi nilipolala tu nimepitia dakika chache tu, nikaonyesha vitu vikubwa sana, nikagundua Mungu ndio maana anasema niombe. Kumbe nikagundua hapo Biblia inasema ombeni msiingie majaribuni. Kumbe kuna majaribu ambayo tumeyapata, kuna majaribu ambayo tumeingia ni kwa sababu hatukuomba, lakini kama tungeliomba huenda tusingeingia kwenye hayo majaribu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine ni imani. Uwe na imani, amini kuwa wewe ni mshindi tu. Amini kwamba wewe ni mshindi tu. Tulikuwepo Ijumaa tulijifunza imani hapa kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni wazi. Kwanza imani inakupa wewe uhakika wa kitu ambacho unakipitia kuwa kitu ambacho hakionekani kama kiko wazi. Muda mwingine unapokuwa unapitia jambo fulani kwa imani, kwa kuwa umeamini kwa mimi ni mzima, unaona uzima ndani ya ugonjwa mkubwa. Bwana sana. Kwa imani unajipa moyo kama umepona.